Naam, nawakaribisha katika kipindi chenu cha Bible Study, kipindi kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu pale Dallas, Texas, lakini kanisa lipo pale ulipo mwana Umoja. Kipindi hiki kinawajia kwenu kwa lugha ya Kiswahili. Tunakuwa hewani kila Alhamisi saa 1 za usiku kwa saa za pale Texas, ambaye ni saa 9 alfajiri kwa time za kule East Africa. Wakati wajiandaa kuanza, tafadhali basi kuwa shemasi, karibisha watu wengine watatu kwa kutumia flyer ama ile invite ambayo ilikukumbusha ingia katika kipindi, ili nao waweze kuingia. Kwa hivi sasa laini zetu zipo katika mute. Tutaanza muda mfupi ujao. Kumbuka ni somo jipya nao. Hii ni series katika yale ambayo mlikuwa mmeomba yafundishwe kwa mwaka huu. Its title ambayo tumeweza kuja nayo ni Watoto wa Ibrahim. Watoto wa Ibrahim, sehemu ya kwanza itakuwa ni siku ya leo, na tunamshukuru sana sana Mungu na kwamba tumeweza kupata nafasi ya kuwa naye mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Jerry Mgwamba wa makanisa yote Umoja akiwa pale Houston, Texas. Ni mwalimu ambaye naweza nikasema alibobea, na tuna bahati ya kuwa naye at least mara moja kwa mwaka. Tunamshukuru Mungu katika hicho. Ni katika wale wachache ambao kwa kweli hawahitaji tena introduction kama wewe ni mwana wa Umoja, lakini tunikukumbushe kwamba wiki jana tu amekuwa nyumbani Tanzania katika nafasi yake kama provost wa chuo chetu kile cha Umoja Bible College, wakiwa na majukumu kadha wa kadha ikiwemo kushiriki tendo lile la graduation kwa wale ambao walibaki nyumbani East Africa, na vile vile heshima kubwa ile ya kuwakilisha chuo chetu katika bunge lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Chamwino, Dodoma. Bishop, tunakukaribisha tena nyumbani. Tunasema nyumbani kwa sababu hiki ni kipindi chako na tumeweza kuwa nawe mara kwa mara. Somo hili kama nilivyokudokeza hapo awali ni katika yale ambayo yalikuwa yameombwa na watu yaweze kufundishwa. Kila tulipopata ombi hilo, jina lilikuwa linazunguka mtu kufundisha somo kama hili ni moja tu. Ni somo kubwa zuri, na nikasema kwamba ni msingi wa dini yetu ya Kikristo na hata dini ya wenzetu, kwa sababu kimechimbukia hapo hapo katika historia hii ama fundisho hili la watoto wa Ibrahim. Basi nichukue nafasi hii moja kwa moja kukaribisha katika kipindi hiki sehemu ya kwanza ya somo la watoto wa Ibrahim. Bishop Dr. Jerry Mgwamba, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante. Haya, ile ilikuwa ni ya kutesti sauti, lakini sasa inakuja Bwana Yesu asifiwe yenyewe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Amen. Nadhani tunapolisifu jina la Bwana wote tunahitaji kuchangamka. Hilo ndo jambo la kwanza, na sisi tukiwa ni watoto wa Ibrahim baba wa imani. Basi na mimi nipokee kwa shukrani kwanza kuweza kufikiriwa au kutajwa niweze kushirikiana nanyi mawazo machache kuhusu watoto wa Ibrahim. Kama alivyotangulia kusema mwongozaji wetu wa kipindi, kwa kweli hiki ni kichwa kipana au somo pana kuliko vile wakati mwingine tunalifikiria au tunavyolichukulia. Watoto wa Abraham. Mimi natumia neno sasa hapa Abraham, lakini jina lote linatumika Abraham, Ibrahim, lakini kwa leo au napokwenda hapa nitakuwa natumia zaidi jina la Abraham. Sasa watoto wa Abraham, kama nilivyotangulia kusema, ni jina pana. Hivyo awali ya yote, kwa kweli tunahitaji kwanza kuelewana juu ya kile tunachomaanisha kuhusu kichwa chetu kwa matumizi ya neno watoto. Hiyo ndio jambo la kwanza tutahitaji kuangalia kwa pamoja. Hapa tunazungumzia juu ya maana kuu tatu ya watoto kwa kutumia maneno makuu matatu. La kwanza litakuwa ni watoto kutokana na. Sasa hiyo naomba tungeishika hivyo hivyo. Ya kwanza ni watoto kutokana na. Ya pili ni watoto kuhusiana na. Na ya tatu ni watoto kwa jinsi ya.
Kwa hiyo kuna mambo matatu hapo ambayo tutakwenda tukiangalia kuhusu watoto wa Ibrahim. Watoto wa Ibrahim, kwanza kutokana na, na pili kuhusiana na, na tatu kwa jinsi ya. Maana yake tutazungumzia watoto wa Abraham. Kwanza watoto wa Abraham kwa maana ya wazaliwa. Wazaliwa kutokana na. Tulisema ya kwanza ni kutokana na, wazaliwa kutokana na, out of, kutokana na viuno vya Abraham kwa maana ya DNA au kwa maana ya kibiolojia. Ya pili tutaongelea watoto kwa maana ya wana. Wana maana yake, kwa mfano tunazungumza hata sisi sote ni wana wa Mungu. Yaani mtoto ukiwa baba, ukiwa ni babu, sote ni wana wa Mungu. Kwa hiyo tunazungumzia juu kuhusiana na watoto kwa kuhusiana na, in relationship au na mahusiano. Kama nilivyosema, tunakuwa wana kwa mfano tulivyo katika wana wa Mungu, hali kadhalika katika kidunia kutokana na uhusiano. Wakati mwingine hata Kiswahili wanasema, kwa mfano wanasema kitanda hakizai haramu. Maana yake mtoto akizaliwa katika nyumba, angalau pengine sio baba mwenye nyumba aliyomzaa yule mtoto, yule mtoto atabakia kuwa mwana wa ile nyumba kwa sababu ya mahusiano yaliyopo kati ya yule baba na yule mke wake waliopo pale. Kwa hiyo huyu atabaki kuwa mwana. Kwa hiyo wana hapa tunazungumzia kuhusiana, kuwa katika mahusiano. Sasa hasa tunazungumzia juu ya mahusiano katika imani. Kwa hiyo watoto kuhusiana na uhusiano au mahusiano ya kiimani, na pili ya kiudugu wa kuchangia na kuchanjia damu katika Kristo Yesu. Hapo nafikiri naweza nikawa na wachanganya kidogo kidogo, lakini naomba tuchukuliane hivi. Kuna mahusiano ya kiimani yanayotuleta katika udugu, udugu wa kuchangia na kuchanjia katika damu ya Kristo Yesu. Yaani sote tunachangia imani yetu katika udugu ndani ya Yesu Kristo, lakini pia kuna kuchanjia. Sasa kuchanjia tunaweza tukaichukulia kwa katika maana nyingine, lakini ndani ya damu ya Yesu Kristo, wao wanajua udugu wa kuchanjia, maana yake mnaingizana damu, na Yesu kumwaga damu yake pale msalabani, ile damu yake iweze, kama tunachanjiwa, anatuchanjia sisi, iweze kutusafisha, iweze kututakasa. Kwa hiyo kuna kuhusiana sisi kama wana kwa kupitia Abraham kwa ajili ya mahusiano ya kiimani, anatuingiza katika udugu wa kuhusiana katika damu ya Yesu Kristo. Damu au imani ya Abraham ni imani ya Mungu mmoja. Yaani ndio maana hatutaji imani ya Abraham kama imani ya Kikristo, lakini imani ya Abrahamu hasa ni imani ya Mungu mmoja, na ndio maana inakamata matawi makuu yote yale matatu, kwa Wayahudi, kwa Wakristo na kwa Islamu. Maana yake Abraham alikuwa na imani ya Mungu mmoja, tunasema monotheism. Hapo zamani watu walikuwa na imani katika miungu mingi, miungu mbalimbali, lakini Abraham anatukumbusha au kuturudisha nyuma kutoka asili kama ni Adamu, kwamba sisi tunahitaji kuwa katika imani ya Mungu mmoja. Na tatu, tutakuwa tunazungumzia watoto kwa maana ya kwa jinsi ya, according to, au kwa Kigiriki kuna neno linaitwa kata, kwa jinsi ya. Maana yake hata maandiko yetu matakatifu tunaposoma hasa zile Injili zimeandikwa Evangelion kata Mateos, Evangelion kata Marcos, Evangelion kata Yohanes, Evangelion kata Lucas. Maana yake kwa jinsi yote ni habari njema, yani Injili ni habari njema, Evangelion ni Injili. Habari njema kwa jinsi ya yule mwandishi, jinsi Mathayo alivyoandika. Habari njema kwa jinsi Marko alivyoandika. So kwa jinsi ya, kwa kata ya. Kwa hapo ndipo tutakuwa tunazungumzia pia kwamba watoto wa Mungu kwa jinsi ya, according to asili ya jamii za kidini, moja ikiwa ni asili ya dini ya Kiyahudi, mbili ikiwa ni asili ya dini yetu sisi wa Kristo, spiritual ancestor, yani Baba Abraham kama ni mhenga wetu wa kiroho wa wetu wa Kristo, na tatu kwa jinsi ya asili ya dini ya Waislamu. Kule kwa Waislamu Baba Ibrahimu anakuwa kama ndiyo major prophet, prophet mkubwa katika dini ya Kiislamu. Na nne, tunazungumzia watoto wa Ibrahimu kwa jinsi ya asili ya mataifa, nations, mataifa ya kidunia. Yamkini miongoni mwao ni Wayahudi, Waisraeli na Waarabu, kwa kutaja wachache. Alafu sehemu ya pili tutakuwa tunahitaji kumfahamu Abraham mwenyewe kama mtu katika historia ya wanadamu. Tutakuwa hapo tunaingia katika kuelewana kwa jambo hili. Abraham kama historical figure, yani kama mtu anayetokana na ukoo wa Nuhu au Noa, ni mmojawapo ya wale watoto watatu wa Nuhu walipotoka katika ile safina wakati gharika ilivyokuwa imetoka. Watoto waliokuwepo au wa Nuhu waliotoka kutoka ile safina walikuwa ni watatu, wanatajwa watatu: Shem, Ham na Jafet. Sasa Abraham anatokana na watoto hao watatu, yule Shem. Shem alikuwa na mtoto anaitwa Alfashad. Alfashad alipozaa watoto wake mwingine, tunakwenda kuna utata kidogo kati ya kuzaliwa kwa Segur au Nahori, lakini Nahori hasa ndiyo babu yake Abraham ambaye amemzaa mzee Tera, kama tunavyoweza kusoma kwenye Mwanzo sura ile ya 10 mstari wa 21 30 na sura ya 11 mstari wa 10 mpaka 26, ambapo hapo tunapata orodha ya wazao na orodha ya pili ya wazao wa Shem. Hapo inafikia hata kutaja Abraham, wanatajwa na Waarabu, wanatajwa na Waisraeli. Baba wa Abraham ambaye ndiyo mzee Tera na mama yake aliitwa Amathlai. Hiyo ni kutokana na simulizi za Talmud. Talmud ni rekodi zilizokuwa zikiwekwa na marabi kama ilivyokuwa ikitajwa ile Tora. Hii rekodi hizi zinakwenda kuelezea mambo mengi ya habari za Tora ilivyokuwa inaandikwa au kutolewa maelezo yake. Na unaposoma katika hiyo Talmud ndipo unalipata jina la huyu mama anaitwa Amathlai, ni mke wa mzee Tera. Tera naye alikuwa na watoto wanne. Watoto wake, mtoto wake wa kwanza ndio Abraham, mtoto wa pili Nahori, mtoto wa tatu Haran. Sasa mara nyingi Biblia imegusa sana kutaja watoto kwa maana ya watoto wa kiume, lakini hapa nimetaja makusudi watoto wake ni wanne. Hapo tunamuinclude na Sarai. Sarai ambayo baadaye amekuja kuwa ni mke wa Abraham. Ndio maana tunaposoma kule kwamba alipokwenda kule ugenini akamwambia Bwana, tukienda huko ili wasije wakakuchukua na mimi pengine nikapata shida nikauawa, basi wewe utasema moja kwa moja ni dada yangu. Sio kwamba alikuwa, sio ukweli kabisa, ulikuwa ni ukweli pia kwamba yeye alikuwa amemuoa ni dada yake, pia walizaliwa pamoja kwa maana ya baba yao yule mzee Tera. Ingawa kuna Sarai mwingine tena anatajwa, huyu Sarai mwingine ni dada yake na Loti.
Sasa Sarai na Loti hao wote walikuwa ni watoto wa Haran. Haran alikufa wakati mzee Tera alipokuwa akawachukua watoto wake, Haran alikuwa amekufa. Kwa hiyo mzee Tera akaja akawachukua hawa Loti na huyu Sarai kwenda nao walipokuwa wanatoka katika Uru wa Ukaldayo kwenda kule Haran. Basi hapo tunaweza kusema kwamba Abraham yeye alizaliwa katika jiji. Sasa unazungumzia Abraham kama mtu wa kihistoria. Alizaliwa katika jiji la Uru, jiji la Uru wa Kaldayo, ni huko Mesopotamia siku hizi. Sijui na jina lenyewe Mesopotamia nalo limepotea, lakini ni karibu na mito ile ya Tigris na Euphrates. Hapo kwa sasa hivi ni maeneo yaliyo karibu na Iraq, ambapo watu wengi waliokuwepo huko kwa wakati ule walikuwa katika kuabudu miungu mingi ya aina mbalimbali. Ndio mazingira yaliyokuweko kule katika Uru huo wa Kaldayo. Na ingawa sasa tunasema Abraham ni kutoka ukoo wa Nuhu, tunajua ya kwamba Nuhu alikuwa anamwamini Mungu mmoja, na ndio yeye aliyomwelekeza ili kuweza kujenga safina, yeye aingie na jamii yake au familia yake. Kwa hiyo hata wale watoto wake akina Shem, Ham na Jafeth ilikuwa na wao wanajua habari za Mungu mmoja. Lakini baadaye walikwenda kujamaika pamoja, hivi vizazi vilipokaa pamoja baada ya gharika, vizazi vilipozaniana, tunakumbuka tatizo lililokuja kutokea pale kwenye mnara wa Babeli. Watu walipotumuliwa katika mnara ule wa Babeli, basi hata hizi jamii sasa za Nuhu nazo zikawa zimeingia katika mchanganyiko huo huo, watu wakawa katika lugha na vikundi mbalimbali kutokana na misemo ambayo walikuwa nayo. Basi sasa inasemekana hata Abraham au mzee Tera alivyokuwapo pale Mesopotamia au huko Uru wa Ukaldayo, na yeye alikuwa mmoja waliokuwa katika kushiriki kwenye hii miungu mingine, miungu mbalimbali. Sasa tofauti inatokea hapa. Abrahamu yeye alianza kutafakari au kupata mafunuo ya Mungu mmoja, Mungu wa pekee, Mungu mwenye nguvu kuliko miungu mingine yote, tangu akiwa kijana mdogo. Sasa kuna mfano au inasemekana ya kwamba yeye Abraham alikuwa akilitafakari sana jambo hilo, hasa anapoangalia wale watu wengine wakipambana wakiendelea kuabudu hii miungu mingine mbalimbali, ikiwa pamoja na baba yake Tera. Kwa hiyo ingawa alikuwa anajaribu kumconvince baba yake kwamba bwana, haifai kuiabudu hii miungu, haya masanamu mengine, lakini huyu baba Tera tena alikuwa sehemu moja ya ile jamii iliyokuwepo pale. Kwa hiyo Abraham aliendelea kutafakari hivyo, kutafakari habari ya Mungu mmoja, Mungu wa pekee, Mungu mwenye nguvu. Lakini ilikuwa shida hata kumconvince baba yake naye kukubaliana juu ya huyu Mungu mmoja. Watu waliamini sana sasa juu ya hii miungu mbalimbali. Inasemekana katika legend moja kwamba huyu Abraham kwa kweli jambo hilo lilikuwa likimkera sana, kwamba hata baba yake hakuwa na ufahamu huu wa kuweza kufuata Mungu mmoja. Sasa Tera alikuwa ni merchant au businessman. Kwa hiyo alikuwa wakati mwingine anafanya shughuli zake za biashara pale pale nyumbani hapo Uru, lakini wakati mwingine alikuwa anasafiri kidogo. Sasa siku moja yule mzee Tera alikwenda katika biashara zake huko Mbala, akamwachia duka au hiyo sehemu ya biashara pale, akamwachia Abraham. Na pale kwenye nyumba yao sasa kulikuwepo na hivi visanamu, yani masanamu mbalimbali ya hii miungu kadha wa kadha. Kwa hiyo yule Tera naye ni mmoja wa kuamini, lakini haamini Mungu mmoja, anaamini hiyo miungu kama wale wa Mesopotamia wengine walivyokuwa. Kwa hiyo alipokuwa babake ameondoka, huyu Abraham akaenda akachukua nyundo akapiga piga yale masanamu mengine yote. Sasa kulikuwa visanamu vingine vidogo, vingine ni makubwa.
Na kulikuwa lisanamu moja ni likubwa kabisa, yani zile sanamu zina represent miungu. Kwa hiyo yeye alipochukua nyundo akavunja vunja vile vimiungu vingine, yale masanamu madogo madogo, alafu kwenye lile akabakiza lile sanamu kubwa moja pale chini yake ndio akaiweka ile nyundo. Babake aliporudi, mzee Tera sasa aliporudi akakuta kweli zile sanamu zote zishavunjwa vunjwa. Akamuuliza Abraham, ni kitu gani hapa kimetokea? Mbona sasa hii miungu au hizi sanamu miungu imekuja imevurugwa au imevunjwa vunjwa? Sasa Abraham akamjibu kwamba wakati yeye ameondoka, huku nyuma kulikuwa mapambano, yani kulikuwa na vita kati ya ile miungu. Miungu ilianza kupambana, anamweleza babake. Wakati wanapambana, yule Mungu mkubwa alikuwa na uwezo, akaenda akachukua nyundo akawapiga wale miungu ile vingine vile vidogo vidogo, akavivunja vunja. Na ndio maana baba, unaona hii nyundo iliyobakia, huyu Mungu kaiacha chini. Mzee Tera sasa pale akacheka, akaambia, we Abraham, unasema hii huyu Mungu huyu mkubwa ndio alichukua nyundo yetu hii, alafu akapiga piga hao wenzake wengine kavunja vunja, alafu yeye mwenyewe ndo kaweka hii nyundo hapa chini. Akasema ndiyo. Akasema, Abraham, usinitanie mimi, inawezekanaje hili sanamu likachukua nyundo likaenda kupiga sanamu wenzake? Abrahamu akamwambia, ala, kumbe baba unafahamu kwamba lisanamu hili halina uwezo hata wa kuinua nyundo. Sasa we unaaminije hii kaa ni Mungu kitu kumbe hakina uwezo hata kuinua kitu chochote? Kwa hiyo inaonyesha jinsi Abrahamu alivyokuwa akisimama na upeo wake wa kufikiria juu ya uwezo na kuidharau ile miungu mingine ambayo ilikuwepo pale, na baba yake akiwa mmojawapo anaendelea kuiamini. Kwa hiyo Abrahamu aliendelea hivyo mpaka alipoanza sasa kukua na kupata mafunuo mbalimbali ambayo Mungu aliendelea kumtolea. Akafanya hivyo na baadaye Mungu akamtokea mwenyewe na kwenda kumfanya naye agano. Akafanya naye agano na kumbadilisha jina. Wakati ule sasa, ingawa nimetumia neno Abrahamu, lakini kabla ya hapo Abrahamu alikuwa akiitwa Abram. Abram maana yake ni exalted father, baba aliyeinuliwa. Ni jina lilikuwa pia jina zuri, lakini kumbe alikuwa ameinuliwa, naye lilikuwa na maana nzuri kwamba yeye kama baba alikuwa ameshainuliwa, ila Mungu akaenda akambadilisha, akaambia sasa jina lako halitakuwa tena Abram, utakuwa jina lako ni Abraham, father of multitude, baba wa wengi, baba wa mataifa, kwa sababu ndivyo alivyomfanya kuwa baba wa wengi. Kwa hiyo tunaweza tukalinganisha au kusoma hiyo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 6. Sasa sijui kama niende moja kwa moja au tunaweza tukawa tunasoma kidogo. Mnaweza mkanishauri. Lakini tunaposoma kwenye sura hiyo ya Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5 wa 6, tunaona kwamba Mungu alimbadilisha jina lake Abraham, akamuita Abram kuwa Abraham kama baba wa wengi, father of multitude or many nations, kwa sababu alimfanya kuwa hivyo awe baba. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa kati ya majina na maagano. Yaani nasema kwa nini alimbadilisha. Ingawa sio topic yetu leo hii, lakini kulikuwa na sababu. Mara nyingi kuna sababu au mahusiano kati ya majina na maagano au maagano na majina. Ila sasa kwa kuwa sio topic yetu, hatutaweza kuingia sana hapo. Lakini Abrahamu alibadilishwa kwa sababu kwanza Mungu alitaka kumfanya agano lake, kwa hiyo ilibidi ambadilishe jina. Na sio Abraham tu, hata Sara yeye alikuwa ni Sarai, na yeye akambadilisha jina likaja kuwa Sara.
Hivyo hivyo kama tunafuatilia vizuri tutakumbuka Yakobo naye jina lake kama Yakobo baadaye likabadilishwa kuwa Israeli wakati Mungu alivyotaka kufanya naye agano. Kwa hiyo nimetaja kwamba labda wakati mwingine kama ni kichwa, labda mtu mmoja anaweza akatusaidia uhusiano wa majina na maagano au maagano na majina. Majina yetu kama vitu vinavyotupa sisi identity, lakini vina ushirika mkubwa katika ulimwengu wa roho, spiritual realm. Majina tunapeana katika physical realm, lakini yana mahusiano ya kidivine, ya kiungu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakati mwingine maisha ya mtu au mambo ya mtu yanakwenda au yanatokea kwa namna fulani kutokana na jina lile ambalo amekuwa nalo. Jina lake lile linaweza kumsababisha akawa na matokeo au maisha ya namna fulani. Zamani namuona mama anaingia na yeye na simu, kwa hiyo kidogo kuna basi nitaka kugusia tu hapo. Wakati mwingine tunapotoa majina au tunapowapa watoto wetu majina katika ulimwengu wa mwili, yani physical realm, tunahitaji sana kutafakari majina hayo yanaweza kubeba maana gani katika ulimwengu wa kiroho, spiritual realm. Na mambo mengi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu wetu wa mwili, chanzo chake huwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio tunaona hata kwamba hata Yesu mwenyewe alikuja kubadilisha jina lile la Petro akamuita Kefa, tunaposoma kwenye Mathayo ile 16 mstari wa 16 mpaka 18. Si hivyo tu, tunaweza kuchunguza tukaona kwamba hata Mungu mwenyewe alipoulizwa na Musa, je, watu wale ambao unanituma kwao wakiniuliza ni Mungu, sasa hili neno nimeliweka mimi hapa, Mungu gani aliyekutuma? Pale kwenye kusoma sawasawa inasema wakiuliza ni nani aliyekutuma, lakini hasa specifically ilikuwa inataja Mungu, maana walikuwa na amini Mungu. Aliyekutuma ni waambieje? Mungu akamwambia, waambie mimi niko ambaye niko. Mungu ana majina mengi, ila Musa anapomuuliza wakati huu, Mungu anajiidentify kwa jina hilo la mimi niko ambaye niko. Ehie ashe ehie, manake ni Mungu niliyepo, niliyezagaa kila mahali, present in all places in all times, being everywhere at the same time, omnipresent. Ingawa hapa katika neno hili la omnipresent ndiyo alitumia, alichukua kama kulitaja kwa Musa, ingawa tunajua kwamba Mungu ni omnipresent, omnipotent, omniscient, kwamba yeye ni mwenye uwezo, yeye ni mwenye kujua yote, lakini alipenda kutumia hii uwepo wake kwamba yeye ni yule ambaye yupo kila mahali kwa wakati mmoja. Hakuna kitu kilicho kikubwa ambacho yeye hawezi kuwamo, na hakuna kitu kidogo ambacho yeye hawezi kuingia, kwamba kila mahali na kwa wakati wowote Mungu yuko mahali pale. Ndio maana ambia waambie, ehe ashe ehe, mimi niko ambaye niko. Na hata Yesu anapompa jina Petro kama Kefa, ni kwa kuwa Petro alikuwa amefunuliwa jina sahihi la Yesu. Tunakumbuka kwamba wakati ule Yesu aliwauliza wale wanafunzi wake swali kwamba watu wananena kuwa mie ni nani? Wakamjibu walivyojibu, wengine Eliya, wengine nani. Lakini baadaye akalidirect lile swali kwao wao wenyewe, na ninyi je, mwasema kuwa mimi ni nani? Qui dites-vous que je suis? Nyinyi binafsi mnasema mimi ni nani? Petro ndiyo alifanuliwa kuweza kumwambia wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Sasa hivyo jina lenyewe Labda turudi kule moja kwa moja kwa baba yetu Abraham. Hivyo jina lenyewe la Abraham ambalo Mungu alimpa lenyewe linatufunulia kujua na kutuelekeza kutambua yeye ni baba wa akina nani. Abraham ni baba wa Wayahudi, Abraham ni baba wa Wakristo, naweza ukaweka katika viboma pale Waisraeli. Abraham ni baba wa Waislamu. Hivyo watoto wa Abraham kutokana na uzao wa viuno vyake, DNA. Sasa viuno nimesema kutokana na viuno vyake. Sasa hapa ni biological inheritance, waliozaliwa kibiolojia kama tunavyosoma kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari ule wa 27 mpaka sura ya 25 mstari wa 11. Abraham alikuwa na watoto wanane. Sasa nazungumzia Abraham kama mtu kihistoria na watoto wake kibiolojia au wenye DNA yake. Maana tunafuata DNA za kina baba, lakini kuna DNA meet DNA zile za kina mama ambazo wakati mwingine zinatusaidia kutrace generations ambazo wakati mwingine hatuzitumii sana. Watoto wa Abraham kutoka viuno vyake kibiolojia walikuwa ni wanane. Tunajibu kidogo, tunajaribu kutafuta watoto wa Abraham. Kibiolojia Abrahamu alikuwa na watoto wanane ambao aliwazaa, natumia terminology nyingine au neno lingine, wanawake. Sijasema wake, nasema Abraham alikuwa na watoto wanane ambao aliwazaa na wanawake zake waliojulikana au kutajwa kwa majina matatu: Sara, Haga na Ketura. Hao ndio wanawake wa Abraham au wake wa Abraham, kama tunataka kusema hivyo. Naondoa hapo utata kidogo. Wakati mwingine wa debate tunaweza tuka debate mke ni yupi, mwanamke ni yupi au vipi, lakini hao ndio wanawake ambao Abraham walimzalia watoto hao wanane. Mtoto wa kwanza kibiolojia kwa Abraham ambaye amemzaa wakati yeye mwenyewe akiwa na umri wa miaka 86 ndiyo huyo Ishmael ambaye alimzaa na mama yule Haga. Haga katika simulizi za Biblia sisi Wakristo tunavyofuata tunasema ni yule kijakazi ambayo Sara alimuomba aje ili aweze kumzalia watoto. Lakini ndo nasema hii nayo baadaye inakuwa debatable kwa sababu alikaa Haga, na kuna sheria zingine nasema mwanamke na mwanamume wakikaa pamoja katika muda au miaka fulani, tayari yule hata msipotambua haikufungwa ndoa, basi huyo kwa kweli ni mke halali wa yule mtu. Sasa siingii kwenye hizo debate kwa sasa hivi, lakini Haga ndiyo alizaa mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Ishmaeli wakati Abraham mwenyewe akiwa na umri wa miaka 86. Sijui nasikika pamoja?
Amen.
Unasikika vizuri kabisa mtumishi.
Amen.
Tupo pamoja.
Amen, Bishop. Amen.
Amen. Mtoto wake wa pili Abraham alimzaa akiwa na umri wa miaka 100. Huyo ndiyo Isaac ambayo sisi sasa mara nyingi ndio tunayemtazama au habari zake tunazozifuatilia, na huko mbele labda tutaingia kama kipindi chetu kitaendelea, ndio tutaangalia zaidi habari ya hilo tawi sasa, Isaka, Yakobo na alikadhalika. Lakini Isaka ni mtoto wa pili wa Abraham ambaye amezaa na mke wake Sara. Watoto wengine sita ambao Abraham aliwazaa akiwa na umri wa miaka 135 na zaidi ndio aliwazaa kwa mke wake. Sasa kibiblia pia inataja mke wake wa pili ndio huyo Ketura. Sasa hapo kuna debate kidogo zinazofanyika. Kuna watu wanaofikiri kweli Ketura alikuwa ni mwingine watatu, wengine wanafikiri Ketura is the same, ni yule Haga. Wakati alipoondoka baadaye, baada Sara kufa, basi akaenda kumchukua tena yule Haga ambayo ndio kwa jina ya sasa akaitwa Ketura. Sasa kama tutafuata hivyo, Ketura alikuwa na watoto 7, lakini kama tutafuata kwamba huyu ni mke mwingine, basi Ketura alikuwa na watoto 6 ambao hiyo tunaweza tukaipata habari yake kutoka Mwanzo sura 25 tangu mstari wa 6 mpaka sura ile ya 26. Watoto wa Ketura wanaitwa Zimran wa kwanza, wa pili Jokshan, wa tatu Medan, wa nne Midian, wa tano Ishbak na wa sita ni Shua. Hao ni watoto wa kibiolojia wa Abraham kwa mke wake Ketura. Huyo anatajwa kabisa ni mke. Problem tunakuwa nayo kidogo juu ya Haga, kumuidentify kama bado ni yule kijakazi au kwa jinsi ya kuzaa na kukaa naye, naye alikuwa ni mke wa Abraham. Sasa hatuko kwenye hiyo debate, lakini hivyo ndio uzao wake ulivyokwenda Abraham. Sasa nilidhani baada ya utangulizi huu, sasa nitabaki kwenye huu utangulizi. Baada ya utangulizi huu ndipo tutakwenda kuangalia kifupi habari kwanza ya mtoto Ishmael na jinsi alivyobarikiwa na Mungu. Maana yake sisi kidogo kama Wakristo huwa habari hizi zinafungika mahali fulani, hatufuati huko, na mara nyingine tunakuwa na matatizo kuelewana na watoto hao wa mama mdogo, ni kwa kuwa sasa sisi hatufuatilii vizuri hizo habari. Kwa hiyo nilidhani baadaye tukiendelea na hili somo tutaingia kidogo tuangalie habari za huyu Ishmael na kwamba Ishmaeli naye alikuwa ni mbarikiwa wa Mungu. Ishmael hata jina lake linasema God will hear, yani Mungu atamsikia, na ni jina ambalo sasa sio ni Mungu mwenyewe amelitoa kwa njia ya yule malaika alipokwenda kukutana na Haga pale kwenye kisima kile cha Bel-Lahai Aroi. Alimtangazia Haga pale kwamba Bwana amekusikia au ameyaona mateso yako. Ukisoma Mwanzo 21 mstari wa 9 mpaka 14. Alitangaziwa yeye, na baadaye Abraham ndio akampa mtoto alipozaliwa, alimpa hilo jina la Ishmael. Kwa hiyo Mungu anasikia. Sasa tutaangalia pengine baadaye tutaingia sana kwa nini hata alipewa jina hilo huyu Ishmael. Na vile vile nitapenda pengine tuguse kidogo tukaangalia baraka kwa Ishmael. Wakati mwingine tunafikiri kwa kuwa agano lilifanywa na Isaka kwamba huyu Ishmaeli kama hakuhesabika. Ishmaeli ni mtoto wa Abraham na yeye anarithi baraka za Abraham, na ndio maana Mungu akaendelea kumbariki. Agano tu ndio amefanya na Isaac, lakini yeye kama mtoto wa Abrahamu amebarikiwa. Na yeye Ishmaeli alikuja kuwa na makabila 12 kama huku kwingine kwetu kwa Wakristo nao walivyokuja kuwa na makabila 12. Sasa tunaposoma kwenye Mwanzo 17:6, Bwana anambariki Ishmaeli kuwa taifa kubwa, kwa sababu sio tu ya yule mama Haga, lakini ni kwa ajili ya ahadi Mungu alizompa yeye Ibrahim kwamba atabarikiwa yeye pamoja na watoto wake. Ingawa tunaona pia kwamba Ishmaeli, God will hear, Isaac, one who loves or rejoices. Yote majina yana tafsiri, na ndio maana nimesema majina yana mahali pake na tunahitaji kuzingatia katika hilo. Sasa niliona kwamba muda umesogea, nitakomea hapa ili tuweze kuongea, kuulizana maswali au kuweza kurifaa kwenye text ambazo nilikuwa nazitaja tu lakini hatukusoma.
Karibuni wapendwa.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Jerry Mgwamba kwa kuweza kutuanzia vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya somo hili. Na sasa hivi na uhakika kila mtu anajua kwamba ni somo pana na tutajua jinsi gani ambavyo lilikuwa limependwa. Watoto wa Ibrahim, ama nisema watoto wa Abraham, katika title hiyo. Sehemu ya kwanza tumeweza kupata introduction vizuri ya kule wanapotoka na pale wanapokwenda. Tunaingia sasa katika sehemu ya maswali na majibu. Angalia simu yako, upo katika mute kwa hivi sasa, bonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6, kuwa wa kwanza leo. Star 6 utakuwa hewani. Karibu. Alama ya nyota nambari 6. Basi wakati watu wanakuna kuna kichwa, nikuulize Bishop, ni terminologies ama kuna tofauti? Je, kuna Abraham na kuna Ibrahim, na kama hivyo ndivyo, yupi Muislamu yupi Mkristo?
Amen. Haya ni maneno kwa wenzetu watoto wa mama mdogo. Sasa nasemea Wahaga au kutawi hili la Ishmael, wao wanatumia neno la Ibrahim, ingawa naamini na sisi wakati mwingine na sisi tunalitaja hivyo hivyo Ibrahim.
Mm-hmm. Kwa hivyo ni mtu mmoja yule yule.
Ni mtu yule yule mmoja,
Amen.
kama tunavyotaja sisi Isaac au Isaka, na wenzetu wanamuita kwa jina lao au kwa mtindo wao. Sasa pale nilisema kule juu kwamba sisi sote ni watoto kama ni Wayahudi. Sasa Wayahudi wana namna zao nayo za kutumia au kutoa kusema maneno. Kama ni Waisraeli au sisi sasa Waisraeli sikulitaja pale, nimetaja kama Wakristo kwenye viboma ndio Waisraeli. Na tatu Waarabu au hawa Waislamu.
Amen. Sana sana katika hilo nitawapa watu wengine nafasi ya kuweza kuingia. Ndugu msikilizaji, kama unaweza kusikiliza kipindi chetu hiki, ni kipindi cha Bible Study kwa kinacholetwa kwenu kwa makanisa Umoja kwa lugha ya Kiswahili, makao makuu Dallas, lakini tupo pale ulipo. Brother Joseph, naona line yako inamulika, karibu.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Josephine, I'm sorry about that.
Ya mi dada Josephine wa Houston, kwa kweli nashukuru sana dokta kwa askofu kwa ajili ya hili somo, kwa kweli nimelifuatilia na nimelipata kwa namna yangu, asante.
Karibu.
Lakini swali langu, kuna kitu hapo umeongea kwamba kama hizi baraka na nini, wote ni watoto wake, wametoka katika viuno vyake. Ishmaeli, Isaac ni vile tu Isaac alikuwa ni mtoto wa ahadi, lakini wote walikuwa ni kama sawa, kwamba wote ni watoto wa Ibrahimu na baraka kila kitu, na Mungu wote aliwasema wao ni watoto wako. Sasa kama ilikuwa hivyo, kwa nini hao walioenda upande wa Isaac tumeenda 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 mpaka tumetokezea akatokezea Yesu, tukatokezea sisi? Na katika hapo tunaambiwa kwamba kila goti litapigwa kwa jina la Yesu katika utukufu wake. Sasa hauoni kama sielewi sasa hawa wa Isaac, kwa sababu wa Isaac tunaambiwa ndio wa mama mdogo, hawa wa Ishmaeli ni wa mama mdogo, wameenda huko na wao hawaamini kama tunavyoamini sisi, wanaamini kitu kingine, na wote ni watoto wa Ibrahim. Sasa hapo imekaaje? Kwa maana yake Mungu anaweza akaamua kugawa watoto wa mtumishi wake wasimuone au kukiwa na shida, kwa sababu wale hawaamini katika Kristo, wanaamini kitu kingine. Yesu anamjua ndio, lakini wanamjua tu kama mtume tu wa kawaida, na sisi tunamwamini Yesu kama ni Bwana, na tumeambiwa kila goti lazima lipigwe. Sasa hapo imekaje kaje? Na wote ni watoto wa Ibrahim, hao ambao ni wa Ishmaeli ambao wametokezea Waislamu na sisi wote tumekuwa ni watoto, au imekaaje? Je, Mungu ana upendeleo? Kwa nini hao watoto wa Ishmaeli kwamba wataishia njiani kwa sababu hawamwamini Kristo, kwa sababu ni Waislamu? Na je, kama wataishia njiani imekaaje? Kwa sababu wote ni watoto wa Ibrahim na tumeambiwa baraka watapata baraka wote sawa. Hilo ndio swali langu. Amen.
Amen. Asante dada Josephine. Niende haraka tu moja kwa moja hapo. Mara nyingine ni kwa kuwa sisi kama Wakristo tunajipendelea zaidi, na ni sahihi hivyo, kwa sababu sisi tawi letu ni la mtoto yule wa agano, wa covenant. Sasa covenant au agano haiondoi watu wengine kubarikiwa. Hiyo ni moja. La pili, tumesema Ibrahim ni baba wa imani, alafu nikataja kusema imani ya Mungu mmoja. Sasa ukienda kwa Wayahudi, the Jews, wanaamini juu ya Mungu mmoja. Ukija kwa Wakristo, nasi tunaamini juu ya Mungu mmoja, ingawa wakati mwingine tunapishana pishana juu ya utatu wa Mungu, lakini hasa tunaamini juu ya Mungu mmoja. Na ukienda kwa Waislamu, na wao wanaamini juu ya Mungu mmoja, ndiyo imani ya Ibrahim. Nimesema pale watu walikuwa wakiamini miungu mingi, mpaka babake Tera na yeye alikuwa hivyo hivyo kama makundi ya watu walivyokuwa, lakini Ibrahim alikuwa ni na imani yake ni ya Mungu mmoja. Na hizo dini hizo zote nilielezea tena, imani tunashikana kama watoto kwa uzao wa mambo ya kidini, kwa jinsi ya kidini, wote tunashika habari ya Mungu mmoja. Sasa kudefine huko ndani kidogo ndio kunakuwa labda na shida. Sasa tunapochukua Ishmaeli na Isaka, sisi tunakuwa mara nyingi tunaona ugumu wa kumkubali Ishmaeli kama naye ni mtoto halali au ni mtoto aliye sawa kwa Abraham. Lakini Abrahamu aliwapenda watoto wake wote, Ishmaeli na Isaka, na hata alipokufa Isaka na Ishmaeli kwa pamoja walishughulika habari za kumzika baba yao Abraham. Sasa kwa hii mambo ya mgawanyiko na kuwa taifa huyu taifa kubwa, baraka zilizotofautiana, hata huku kwa Isaka ukienda kwa Yakobo, Esau ni kama naye katengwa. Yani Esau sasa tunaweza kumuita kama ndio Ishmaeli kwake Isaka yeye mwenyewe, maana watoto wawili tunakumbuka mapacha wale, na Mungu akamwambia mama yule wakati yuko mjamzito, mataifa mawili yanapigana huko ndani, yaani ni mtu na mdogo wake, lakini ni mataifa mawili yanapigana. Na huku Ishmaeli na Isaka ni mataifa nayo mawili yaliyo tofauti. Sasa mataifa mawili hata kwa Esau na Yakobo hali kadhalika. Ingawa sasa ukija Yakobo, sasa Mungu ndio anakwenda kufanya covenant. Sasa hapa tunabidi mahali fulani tu distinguish habari ya maagano na habari ya baraka. Waarabu hao Waislamu tunakataa kataa, lakini wamebarikiwa. Mungu alichowaambia watakuwa taifa kubwa, watakuwa watu wenye nguvu, watakuwa wanajitegemea huko. Yaani ukienda vizuri utaangalia kweli zile baraka alizoambia ndio sasa. Hata sasa tusishangae unakuta wao ndio wamebarikiwa na mafuta mengi na sasa huko tukienda in detail kuchunguza kidogo kidogo, ni baraka zile za Mungu. Maana useme kwa nini sisi tusipate hata haya mafuta, vitu vile ambavyo wanakuwa au wanavyoweza hata kuhimili, lakini neno la Mungu anapotamka linaendelea kusimama, linajisimamia. Sasa sisi wakati mwingine tunafikiri katika kujipendelea, hapo ndio kwenye tofauti kidogo.
Amen. Amen. Asante sana Doctor kwa jibu zuri hilo na pana kabisa. Labda kwa ambao unasikiza kwa hivi sasa, sasa utaweza kukumbuka, kwa ambao hawafahamu, mwalimu wetu ni msomi mwenye degree tatu, mbili za masters, moja ni PhD. Mojawapo katika zile masters, thesis yake ilikuwa ni katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo mtu akiwa mchungaji kipindi hicho aliweza kusoma katika sehemu kama hiyo, na najua maswali yatakuwa mengi kwa sababu katika hili somo vile ambavyo tulikuwa tumeulizana ni jinsi gani dada Josephine bado kwenye swali lake pale, ni jinsi gani sisi tupo kwa maana Wakristo And then wenzetu Waislamu nao wametokea hapo hapo. Ndio maana swala la kwanza ilikuwa je, Abraham na Ibrahim ni mtu mmoja ama tofauti? Na dini inakuwa vipi? Judaism ilitokea wapi? Christianity ikaingia vipi? Kwa nini tuna tofauti wakati baba ni mmoja? Assume kwamba tumetoka katika viuno vya Abraham. Dada Josephine, narudi kwanza kwako hapo Houston. Tuko pamoja?
Yeah, tupo pamoja, asante, nashukuru.
Amen. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu Brother Allen. Naona leo tumebaki Houston leo.
Yeah, mimi swali langu lilikuwa kwamba tukiona kimiaka, yani Ismaili alizaliwa kabla ya Isaka, na kwa hesabu hizo kama tunasema kwamba Uislamu umekuja miaka ya 600, yani hata baada ya Yesu. Katika iko kipindi chote Waismaili walikuwa wanaabudu dini gani? Yani walikuwa na dini gani wakati Waisraeli wako na dini yao ya Kiyahudi? Ismaili wao dini yao ilikuwa ipi? Kwamba walikuwa wanaabudu tofauti au walikuwa wanaabudu kama Waisraeli? Yani kwamba ukikompare Uislamu umekuja miaka karibia 2000 baada ya Ismaili. Sasa hapo kwamba kipindi hiko walikuwa wanaabudu dini gani, au kulikuwa kwamba Ismaili watu wake walikuwa wanaabudu Mungu yupi? Amen.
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 Nitarudia tena kwamba kinachomtofautisha Abraham juu ya imani yake ni imani juu ya Mungu mmoja, kabla hujafafanua mbele zaidi. Hivyo ndivyo wanavyoamini Wayahudi, the Jews, ambao wale baadaye ukija Jews, ukija ukiwaulizia sasa tofauti yetu, maana Jews wanaamini kwenye Torah au Torati. Nizungumzia habari ya Talmud pia, ni maelezo tu yaliyo pale, lakini wanaamini juu ya Torah, Torati. Sisi Torati ndio tumeiweka tu, iko kwenye ile Agano la Kale, lakini sisi tumeadvance. Advancement yetu inatokana tu, sisi tuko katika tawi la agano, covenant. Kukaa katika maagano mara nyingine ndio kunako watofautisha watu, huko ndani ya agano au huko ndani ya agano na Mungu. Kwa hiyo kwa jinsi ya kuabudu, wale wanaabudu pia Mungu mmoja. Kwa hiyo hao Waislamu walibesi wao wanabaki katika ile ile Tora kama Wayahudi zaidi, ingawa miaka mingi baadaye huyu Muhammad alipokuja sasa kuanzisha au kukaa katika dini, alichokuwa akikazia vile vile alikuwa anapambana mambo ya watu kuamini juu ya miungu mingi, na alikazia juu ya Mungu mmoja kama Wakristo wanavyokazia. Hata Wakristo ukiondoa mapambano ya baadaye na vita vilivyotokea ya Muhammad mwenyewe alikuwa na wakazia watu, sisi ni ndugu, watu wa njia hii tunaitwa Wakristo kwa Muhammad pale mwanzo anapotoka Maka kwenda Madina, tunaitwa sisi watu wa njia hii. Akawaonya kabisa, wala hata magombano pasiwepo na magombano. Kwa hiyo tunahitaji kidogo kudigi, kuchimba kule nyuma kulikuanzia, badala huku mbele ambapo mafarakano yamekuwa makubwa zaidi, lakini misingi yake ni yale yale moja, na wao wanafikiri kwamba ile Tora Mungu alimshushia vile vile huyu Muhammad akiwa katika kutafakari kwake.
Amen. Amen. Asante sana kwa jibu hilo. Niende kwa Brother Allen. Tuko pamoja, na kama kuna mtu anataka kuchangia la kuongeza hapo ruksa.
No, yeah, Brother Jerry, hapo ni kwamba hatuko pamoja.
Naam.
The reason, swali langu ni kwamba at that time kwamba baada ya Abraham kuacha Jacob, I mean Isaac na Ishmaeli, kwamba walikuwa at that time wanamwamini Mungu mmoja, yani wanaamini the same, kwa sababu hata Muhammad alipokuja alikuta watu wanaabudu miungu mingi, akawaondoa kule kwenye miungu mingi. Sasa Ismaili yeye binafsi, kuna ushahidi au kuna maelekezo kwamba aliamini Mungu mmoja au alikuwa mtoto tu wa Ibrahim? Kwa sababu kama aliamini Mungu mmoja, wapi walipotea hadi Muhammad akaja kuwatoa tena katika kuabudu miungu mingi? Yani kwamba walikuwa historia au walikuwa na mwabudu Mungu mmoja kivipi? Yani mimi ndo nachotaka kuelewa kwamba Ismaili kweli alikuwa anamwamini Mungu mmoja, na kwa sababu hata Waislamu wanaita zamani za ujinga, yani kwamba hadi kwamba before Muhammad wanaziita zamani za ujinga, au kusema kwamba hiyo kusema Mungu mmoja kwa Waislamu wanadai kwamba hata Adam alikuwa anamwamini Mungu mmoja. Kwa hiyo kwamba it's not about Ismaili, kwamba wao yoyote kwamba nabii wanamuita kwamba Mungu mmoja. Sasa Ismaili alikuwa anaabudu nini? Yani ibada yake ilikuwa inaonekanaje? Amen.
Amen. Nafikiri nimekupata hapo kwa sababu ya muda.
Labda niulize swali kabla hatujakwenda kujichanganya zaidi. Unafikiriaje kwamba Wayahudi wanaamini nini?
Na kwa Wayahudi wanachoamini Mungu mmoja, kwa sababu Waislamu pia walipokuja waliwakuta Wayahudi wanamwamini Mungu mmoja. Wakristo pia walipokuja wakakuta Wayahudi wanamwamini Mungu mmoja. Yaani ibada yao ilikuwa well known, yani kwamba wanaeleweka kwamba ni imani ambayo umeitunza tangu walivyoipokea ya Mungu mmoja, lakini wanajulikana jinsi gani wanavyoabudu. Lakini kwa Waislamu ukiondoa kabla ya kuzaliwa Muhammad walikuwa wana, yani kabla ya kuzaliwa Muhammad au kabla ya kuzaliwa Yesu walikuwa wanaabudu vipi? Yani kwamba ilikuwa inawatofautisha vipi wao na Wayahudi, au walikuwa dini moja?
Sasa mimi nafikiri unachanganya mambo mawili, imani ya Mungu mmoja na habari ya ibada. Sasa ukienda mambo ya ibada, wanaabudu Jews na waabudu Wakristo, inaweza ikawa ni tofauti. Hali kadhalika hata madhehebu sisi tunaita sote ni Wakristo, lakini ibada ukizichunguza vizuri unaweza ukaona kuna tofauti. Ismail kama mtoto wa Abrahamu aliamini pia juu ya Mungu mmoja na walibaki katika imani hiyo. Jinsi ya kuabudu hiyo sasa ni swali lingine.
Na nitatamani tuendelee katika hicho katika sehemu ya pili, na vile vile nafikiri swala ambalo vile Brother Allen inawezekana lina mkuna kidogo ni nafikiri kwa lugha nyingine, at what point watu wali convert kuingia kama unasema katika ibada tofauti, granted kwamba wote tunamwamini Mungu mmoja ama wote wanafikiria kwamba wanamwamini Mungu mmoja, pamoja na kwamba wanamuita katika majina tofauti. Lakini kama ilikuwa tumeanza na Abraham na alichokuwa nakiamini katika Mungu, je, ibada yake ilikuwa iko vipi? And then Judaism walivyoingia, Christianity na wenzetu wa Islam. Nafikiri itakuwa ni sehemu nzuri ya kujaribisha kuiengo tunavyoingia sehemu ya pili wiki ijayo muda na wakati kama huu. Nalazimika kuweka nukta pamoja kwamba mgahawa umekaa sehemu nzuri ili kuweza kutunza muda. Kwa hivyo naomba tukubaliane katika hilo. Amen. Basi
Labda nijumlishe hapo mwisho, tunapoendelea kutafakari hilo, tutapokutana baadaye.
Amen, amen.
Sasa tuje pia nyuma kwamba hata sisi sasa watoto wa Abraham kupitia kizazi cha Isaka, kutoka wakati wa Isaka na kina Yakobo mpaka kuja Wakristo wa leo, ni vile vile ndivyo walivyokuwa wanavyoabudu, ndivyo tunavyoabudu mpaka kuja Kristo Yesu, maana naye ni miaka mingi imepita. Sasa ukija kwa Ishmaeli naye hali kadhalika, Ishmaeli ndiyo yeye mwanzo wa Uislamu, lakini mpaka kuja kwa Muhammad nayo miaka imepita. Kwa hiyo transition au evolvement, yani siku zote hata dini zina evolve, tunaingia katika mabadiliko, na ndio maana sisi wakati huu kwa mfano sasa tunajaribu kuangalia hata hizi imani sisi kwenye chuo sasa tunagusia imani potofu. Kweli tuko dini ile ile, tuna doctrine hizo hizo, lakini sasa watu kwa jinsi ya imani hata wanavyokwenda kuabudu sasa hivi, ukija kuja kuabudu watu nakula majani, wengine wanakwenda kubeba watu kama makingi, sio vitu ambavyo hizo ibada they are very questionable. Sasa kubwa tunachotaka kuzungumzia ni ile imani, kwamba imani ni imani ya Mungu mmoja Ibrahim aliyokuwa nayo, na hiyo hiyo amewarithisha watoto wake Ishmaeli na Isaac hali kadhalika.
Amen.
Amen. Sana sana Dokta, nitakuomba wewe pamoja na Brother Allen niruhusu nishindilie kalamu yangu ya wino mkubwa kabisa ili niweze kufanikiwa kuweka ile nukta kwa sababu ya muda kwa siku ya leo. Nikushukuru sana Bishop kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza somo hili, na uhakika sehemu ya pili itakuwa ni tamu zaidi, tutajifunza mengi zaidi, especially katika swali la Brother Allen ambalo sasa tumeweza kulipanua vizuri na tutaweza kuendelea nayo wiki ijayo. Nikushukuru sana. Naam, basi naomba nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo nimkaribishe Baba Mzee Mbeo Maono wa makanisa yote moja, Dr. Pastor Abson Nasua aweze kuingia kutoa nasaha zake, and then atatuongoza katika declaration yetu ile ya mwezi huu wa 7, na ataahirisha kipindi kwa sala jioni. Karibu sana Dr. Nasua.
Amen. Asante sana. Nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Dada Prisca Mungai-Mshana, wewe mwenyewe Brother Jerry, Hilda pamoja na Jimmy Msemo kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya kutuandalia walimu wazuri. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Jambo la pili ni mshukuru sana provosti wetu wa chuo cha UIBC Profesa Dr. Jerry Mgwamba kwa kutuongoza katika hatua ya kwanza ya somo hili muhimu kabisa kabisa. Mungu akubariki sana Profesa Provost Dr. Jerry Mgwamba.
Amen. Amen.
Kama ambavyo Brother Jerry amedokeza kwamba kipindi hichi ni kizuri, swali la Brother Allen ni zuri, inatuchemsha vizuri, na tunaamini tunapokwenda katika hatua nyingine, mkuu wetu ataendelea kutufundisha zaidi katika hilo, kwa sababu ni eneo ambalo watu wengi wanahitaji kulijua vizuri, wapi changamoto ilitokea kati ya Waislamu na Wakristo. Na kama Ishmaeli alikuwa anamwabudu Mungu mmoja na Isaka, wapi alikengeuka au kundi likengeuka tenga. Ni vitu ambavyo tunaendelea kujifunza na tunaamini at the end tutapata vitu vizuri sana. Basi baada ya hapo tuende sasa kwenye declaration yetu ya mwezi wa 7 ambayo ni kuvunja roho ya kamari katika nchi ya Marekani, katika the state unayoishi, na wewe ulioko katika nchi nyingine yote utavunja roho katika nchi yako, kama uko Canada kama Speciosa, au uko Tanzania au uko Kenya, utavunja hiyo roho ya kamari ambayo imeenea katika maeneo mengi. Huko nyumbani Tanzania nasikia kuna kamari ya kubeti, mambo ya timu za mpira na vitu kama hivyo. Kwa kamari imesambaa sehemu nyingi na ni addiction mbaya. Tunaamini impe Mungu utukufu. Kwa hiyo tunasimama katika andiko letu la Waebrania 13:5 linalotuambia tusipende fedha bali tuwe radhi na vitu ambavyo Mungu anatupa. Kwa dakika moja tuende kwenye declaration. Baba na Mungu wetu,
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Tunajinyenyekeza mbele zako, mfalme wa wafalme, sisi ni wakosefu, tunaomba utusamehe. Tunavunja hii roho ya kamari katika nchi yetu hii ya Canada, katika jimbo la Ontario na katika mji wa Toronto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba,
Kamari haitusaidii kitu chochote, inatuangamiza, inaharibu familia, inaharibu watoto, inaharibu urafiki, inaharibu mambo chungu mzima.
tunabadilisha zote tunafuta jina la
Katika jina la Yesu Kristo tunavunja vunja hizi roho za kamari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hapa Toronto, hapa Canada, hapa Ontario.
kwenda yake na
Mungu tusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
kwa sababu tenda fanya
Baba, wewe unaweza, wewe ni mwaminifu, na tukikuomba unatenda. Tunaomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Basi Mungu tunaye kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema.
Amen.
katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.